ZumaridiNews TV.
Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwa hiyo tunaenda kupambana, tunampiga ibilisi anayefuatilia ukombozi huu kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, kwa marafiki zetu, kwa dunia nzima. Hakuna mwanadamu aliye adui yetu. Adui yetu mkubwa ni ibilisi peke yake. Adui wetu ni ibilisi peke yake. Hakuna mwanadamu aliye adui yetu. Wanadamu wote tu ndugu, tu familia moja, tumetoka kwa baba mmoja, na ndiye maana katika uso wa dunia hii amekuja baba mmoja ambaye ni Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa sababu anajua wanadamu wote walioko katika uso wa dunia hii wametoka katika kiuno chake, wametoka katika malango yake, wametoka katika mkono wake. Amina, haleluya. Adui wa mwanadamu ni ibilisi, sio mwanadamu. Sisi wote ni marafiki, sisi wote ni ndugu, hata kama ni mchawi. Atukuze Mfalme Zumaridi. Adui yako ni ile roho ya kichawi, ni hiyo tu. Na tayari tumeshapewa mbinu mbalimbali za kumuondoa adui, sio kumuondoa ndugu yako. Amevamiwa na hiyo roho. Vita vyetu ina maana juu ya roho mchafu anayeitesa dunia, na ndio maana ukikaa katika roho, ukiangalia dunia, wote ni ndugu zako. Tunapokwenda kupambana, hatupambani tu kwa ajili yetu. Huenda sisi tumekombolewa. Vita ya nini? Tunaenda kupambana juu ya ndugu zetu ambao bado wamebeba maagano ya kichawi, ambao bado wamebeba maagano ya Freemason, ambao bado wamebeba maagano ya kiganga, ambao bado wanatambikia Mungu. Karibu Zumaridi, mamlaka ya Bwana ukaitawala.
Mpe makofi Mfalme Zumaridi. Mpe makofi Mungu. Tukae kwa muda mchache, watumishi wa Mungu. Zumaridi oye! Zumaridi safi! Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Vipi maandalizi ya sherehe yetu? Najiandalia kupokea nguvu. Amen. Tubarikiwe na King of Kings. Zumaridi, Mfalme Zumaridi ametawala nini? Amekupa nini? Mshangilie Mungu aliyetawala mfalme. Amen. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana kwa neema yake upendeleo kunipa kibali, watumishi wa Mungu, cha kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu. Atukuzwe mfalme. Nadhani leo ni mwisho wetu wa maombi. Atukuzwe mfalme. Kesho Jumamosi, Jumapili twamala. Jumapili ndio mwisho wa maombi, si ndio? Twamala, Jumatatu mapumziko, Jumanne tunaingia ndani ya nyumba. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake upendeleo, hata kunifanya niwe Mfalme Zumaridi, niwe mtumishi wa Mungu wa kukomboa dunia nzima. Amen. Pokea sifa mfalme, si kwa akili yangu ya kibinadamu, si kwa ujanja wangu wala ufahamu wa kibinadamu, bali ni kwa neema na rehema za Mungu pekee. Kanikirimia neema ya kunifanya kuwa King of Kings. Ainuliwe mfalme. Ndivyo ilivyo. Ukikataa Itakula kwako, mimi ndio king. Kaletea sasa dunia. Apewe sifa mfalme. Hebu naomba uandae vizuri roho yako tunapoenda kushusha maombi. Apewe sifa mtawala. Andaa roho yako vyema kabisa. Barikiwe mtoto wangu. Leo ni mchana mwema. 5,000 nimeanzia madhabahuni, mchana mwema. Mungu akuzidishie na akubariki zaidi hapo alipokupa. Apewe sifa mfalme. Kwanza nikuulize, una amani? Amen. Maana ukikosa amani, ina maana Jumatatu tupokee kitu. Lazima kwanza tukaribishe nini? Amani ni silaha ya kumpiga adui. Majonzi unapigwa. Unaona haupokei tena majonzi. Wewe na amani, hata kama kuna kitu gani, wewe piga teke. Utakimbia baadaye. Amani kwanza. Unaelewa? Usiruhusu chochote kikukosesha amani. Amen. Yaani usiruhusu chochote kukukosesha nini? Amani. Amani kikosa, umekosa baraka zako. Amina haleluya. Umekosa baraka zako ambazo Mungu amekuandalia kwa habari ya baraka za mwakani. Hapa tunaufunga mwaka kwa amani. Amen. Tunafunga mwaka kwa amani. Tunaufungulia mwaka kwa amani na kwa baraka za mwakani. Au mnakuwa uongo watoto wangu? Kwa lazima uitafute amani. Shetani lazima umpige huyu shetani leo. Atakaye kufanya akupe vitu vingine vya kwenye ufahamu ukose amani. No. Mwambie shetani hata ulete nini? Nitapiga teke, amani itakuwa pale pale. Amen. Hata ulete nini mbele yako nakwambia. Amani kwa kwenda. Amani ndiyo mpango mzima. Amani. Kwanza kukombolewa, si mko hapo hivi. Sasa unaona Mungu acha ni ajabu. Kaona yeye ni hawa hawa. Haya maombi hayatoshi hawa. Piga pachia pachia tu. Piga tu hivi kweli washerekee wapokee nguvu ya mwakani. Hawataipokea. Ngoja niwakomboe kwanza, niwakokote. Niwakokote, niwakomboe. Amen. Niwatoe kwanza, niwatoe gizani nafsi zao. Ndipo washerekee wapokee nguvu. Mnaipokeaje nguvu? Mnaipokeaje watumishi wa Mungu? Mmesambaa, mmejaa madeni, mkifikiria tu shetani anachukua. Mkifikiria tu nini shetani anabeba, kutoka tunaona anachukua shetani anawaficha, anawasambaza. Mkifikiria tu kitu kitoka rohoni, dabu. Jamaa anakuchukua na kusambaza kuzimu zote. Alafu unakuja kupokea nguvu. Nguvu unaipokeaje? Kwa mfano, nguvu hii kubwa hii nguvu unaipokeaje kwa mfano? Huyu Mungu huyu. Tuna Mungu anayeona mbali. Tuna Mungu anayeona mbali. Hebu sasa angalia ukombozi ambao tumeletewa hapa. Kaenda kupata ujumbe kupitia yule mtumishi wa Mungu aliyekwenda kule juu. Mama Mariamu akapata ujumbe, niwasaidie kwa hiki. Hawatapokea hawa, hawapo. Kwa kweli kwamba tukio linalotokea hapa ni makubwa, kitu kiangalia watu. Amen. Hivi wanaelewa? Yanakuja maujumbe makubwa mazito. Ukiangalia unaosikiliza mwana. Hivi hawapo duniani au wapo kule chini? Kumbe mara damu sambazwa dunia zote wewe toka. Mbona ukombozi sasa? Ukombozi umekomboa. Umekomboa. Hata unakuja siku ya Jumanne kwenye sherehe unakuwa mwepesi. Mwepesi. Unaona? Na mimi Mungu kwa matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda. Ndio njia ya kuzidi kumwacha adui. Hii sadaka unazidi kumpiga teke za adui, unazidi kusonga tu mpaka unafikia kusudi la Mungu.
Nasikia juzi jana jana wamekomboa watumishi hawa mitume. Wameingia kwenye gari la mpendwa kanisani, kwenye gari la chini ya gari humo kwenye mavyuma vyuma. Wameenda kutoa manyoya ya afisi. Gari ya huyu. Manyoya ya afisi mzee. Na akaambia alikuwa anapata ajali mbaya, yani ajali mbaya alikuwa amewekewa. Tumeona manyoya tena? Manyoya ya afisi yamewekwa humo ndani mle ndani huko kuelekea huko kwenye yale ya mavyuma yale ya ndani kule yamepakiwa kule. Alikuwa anakufa. Hao wanaokomboa hawa. Ukiona na binua gari yako usione kama gari inaumia, wewe acha ibinuliwe. Ukiona na binua gari usione kama naumiza gari, acha wabinue tu aigeuze hivi. Wakokote nyoya hizi hapa kuonyesha. Wawa wanaokomboa. Hiyo ndio ukombozi haswa. Manchi. Haya. Umeona? Kwenye gari ya huyu. Umeona ukombozi? Ukiona hii gari ni maana haya yalikuwa kiroho. Ilikuwa kiroho hata kama asingeyaona. Lakini kwa sababu hao ni roho, wameenda kuzikokota, wameenda kutoa, wakang'oa. Sijui utampa nini mfalme Zumaridi mtumishi wa Mungu. Sijui afu ile gari wakisema ilikuwa sio gari, ilikuwa ng'ombe. Kuna Zumaridi baba. Wamebadilisha. Ajiliwe mfalme. Ni neema tu ya Mungu. Mungu amekusimamia. Ajali tukipiga tukiwa maombi ya mle ndani, anaonekana na ajali tu. Mbona anafuatiliwa na ajali? Kumbe kawekewa nyoya kule. Ingepiruke kalori kata chapati. Akiwepo naye mwenyewe. Umeona ukombozi? Sasa ukiwa na nyoya za afisi, je wewe umekombolewa mara ngapi? Umetolewa wapi? Barikiwe mtumishi wa Mungu. Tafute sadaka kushukuru. Sawa, Jumapili umshukuru Zumaridi. Ungeyayuka kama sio Mungu wa Zumaridi. Ukombozi Mungu aliyaona. Komboeni hawa watu. Ona sasa. Juzi tena wakaonekana familia akae tu mtumishi wa Mungu. Familia mama Kibacho kule. Umeona watumishi wa Mungu. Kombola Jumatatu, Jumatatu, Jumanne kitu kaitikia kule. Ikapiga radi, ikachana chana mti pale nyumbani, alafu ile moto wa radi ukaingia ndani. Lakini Jumaa ngapi imesema hiyo? Jumatatu imesema hapa kwenye ukombozi hawa wanaokomboa hawa. Na akamwambia wewe na amani, Zumaridi kawasema tumeshavunja hata kufa. Na wakakutwa hapo hawa kama alivyotajwa hapa ni ukombozi. Hiyo ikakuta wawili ndani. Zumaridi baba sinakufa Zumaridi, nyumba yote nyekundu. Radi atafuta mtu mle ndani. Mwana wa mama imechana mtu afika ingia ndani. Inatafuta. Lakini sasa hivi kumeshavunjwa huku, ikaishiwa nguvu. Ikatoka. Haile mfano. Ukombozi huu, hebu muoneni Mungu anavyotupenda watumishi wa Baba. Kwa yale yote ambayo umeambiwa kule, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa shangilia ndani ya roho yako, mshukuru Mungu hata kuja kupata ukombozi na mkono wa watumishi wa Mungu. Na yule mfano, kama ungeonekana mauti, ungeonekana ajali, kansa, saratani, nini yote ambayo umeambiwa kule, yote yangeishi, yangedumu kwako. Yangeishi. Hey. Acha ukisikia neno ukombozi kimbia kama vile miguu ikatike. Ubarikiwe watumishi. Ukisikia ukombozi kimbia. Yaani kacha kimbia, hata miguu yaani kimbia. Sio mchezo. Hey, ona sasa watoto wangepigwa radi, watoto wawili wote. Pigwa moto wa radi. Huku imesema utaungulia ndani. Alafu radi kesho yake inaingia na ina moto. Pasua mti hapo kawa kama ukuni, mti mkubwa kachanwa chanwa ukawa kuni.
Alafu moto kaingia ndani. Hapo mkuta wawili waliotamkiwa huko. Umemwona Mungu wa Zumaridi? Ni Mungu wa kweli. Hata unaingia kwenye maombi, hata kama ukichoka umetenda, yaani umechoka lakini kwa halali. Sio unachoka tu ovyo, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Yesu yuko hapa. Takufa na Yesu unamtaja hapa kati ya chama za kazi. Kwa hiyo tunapoingia kwenye haya maombi, hebu kazi omba. Amina. Omba kabisa, nusu saa tu imepewa na Mungu. Sisi tunapiga masafa marefu mle ndani. Lakini wewe unapewa kwa kadri ya jinsi uwezo wako ulionao wa kuomba. Lakini sisi tunapiga masaa mengi. Tunakuombea. Ili kusudi kila ambacho amekipanga shetani juu ya mwisho wa mwaka huu na mwanzo wa mwaka juu yako kisifike. Wewe ni mwaka mwema kwako, mwaka wenye baraka kwako, mwaka wenye uzima kwako, mwaka wenye ulinzi kwako, mwaka wenye baraka kwako. Sema bila wala. Wewe ni mwaka mpya kweli. Sio mwaka mpya, mwaka mpya kweli mpaka mabadiliko. Mwaka mpya mpaka uzima mpya, mpaka ulinzi mpya, mpaka baraka mpya, mpaka karama mpya. Sema bila wala. Nimeeleweka watumishi wa Mungu? Nimeeleweka? Uwe ni mwaka mpya mpaka kusuka kupia, sio kila siku suka nyuzi tu hizi. Pika suka nyuzi kila siku nyuzi na. Sema bila Bwana mfalme Zumaridi. Hey, sio mwaka wa vitambaa, kila mwaka vitambaa, kila mwaka vitambaa, tena mkiende kilioni, kila mwaka hivi, mwaka hamna wanja, kila mwaka hamna wanja. Kila mwaka wako tu kama mwanaume kama mzee Paulo, kila mwaka mzee Paulo tu. Kila mwaka mzee Paulo huyo amepita wakati una mamake, sio mzee Paulo. Eh? Kila mwaka uso mkavu hata poda hauna. Umekuwa mwanaume wewe. Uwe ni mwaka wa poda, mwaka wa lotion safi, mwaka wa wanja. Sio kila mwaka, mwaka wa kusuka. Sema! Sio tena mwakani tuingie tena mwakani tena mwaka mpya, ukiangalia ni ule ule mwaka 2020. Badilika wewe mama. Na wanaume badilika, na nyinyi mandevu mnanyoa. Sio mwaka wa mandevu tu hapa. Atukuze mfalme Zumaridi. Mwaka ubadilike na wewe bwana harusi taratibu. Na nielewa watumishi wa Mungu. Mwaka mpya na mabadiliko. Sawa? Mwaka mpya na mabadiliko. Tuingie mwaka na mabadiliko. Jamani, mwanamke hata maji nakosa kweli? Unakuja kanisani kama umemwona mzee dokta hapo alivyo. Wakati wewe ni mwanamke. Unaingia kanisani kama vile mzee dokta. Ona. Mtu anang'aa hivi. Anang'aa hata poda ya 500 wewe hunaga kwako. Hizo ni nani, ni kanuni na desturi za mtu. Hata wanja shilingi 200,000. Au hamjui kupaka wanja? Ona. Mtu anakuwa mwekundu na kuja hivyo na wekundu wako unakuja tu. Nunua hata makeup basi paka. Mtu anakuwa mwekundu kama nyanya, huna poda. Nenda kanisani kwa Zumaridi. Hata unapoona kwenye ice cream kanisani kwa Zumaridi, huyu Zumaridi mrembo hivi. Mnaniaibisha mitaani. Sema amina mwana mfalme. Wewe muone tu alivyo huyu, inuka. Ona, hana poda yoyote. Yeye kapaka futa lake, si Vaseline, si nini, si yale mafuta ya ng'ombe kaipaka, anakuja kanisani. Watumishi, mwaka mpya sitaki hayo mambo mimi. Kwenye leo sitaki. Mwaka mpya unang'aa hivi, umepaka mafuta gani ya ng'ombe? Kaa hapo. Kwenye sherehe paka mtu unamsahau. Kwenye sherehe paka unamsahau kama ni fulani huyu. Yaani unamsahau paka tembea na kwamba kwenye sherehe. Paka tembea. Yaani unamsahau.
Mtumishi ni wewe? Ndio mimi mfalme, atukuze mfalme Zumaridi. Mpaka sauti nakwambia ameshabadilika. Mpaka tembea. Yani sherehe kwa wewe unajipamba, mwezi wa 7 ndio unajipamba. Mwezi wa 10 ndio unajipamba. Tarehe 31 ndio unapamba. Mtokezea harusi ndio unajipamba. Siku zingine nenda kanisani. Nenda kanisani. Mwaka mpya na mambo mapya. Tubadilike wanawake wenzangu. Yeye mnaji muone mfalme jamani. Hauoni hapa? Kwa unajira gaji mwili wako wewe mwanamke. Yaani unajipiga gaji wewe mwenyewe. Wanawake oye! Wamama oye! Atukuze mfalme watumishi wa Mungu. Kuna nguo tu nzuri nzuri kabisa mitumba, lakini nzuri. Unavaa, unapendeza, unakuwa kisasa. Sio tu mavitenge 15,000. Na 15,000 kitenge. Fortunata. Yeye analibuza kama ulivyomwambia. Kama ulivyomwambia alishusha. Simwambia nishone somo nzuri mwage. Na kumwagikia yeye. Hatukuzi baridi. Mtumishi wa Mungu. Aliye mfalme. Tunajizeesha. Tunajizeesha sisi wenyewe. Tuna Mungu. Mwaka mpya pa kuvaa nini? Kupya. Wewe solo uishiketu huku. Kuma umbo lako unaweza ukapiga hata shift tu ukapendeza. Unaona mtoto amekuja kunibariki sana solo hii hapa. Kaniletea kabisa bala amepiga solo mtumishi. Kaleta 5,000 amenipatia baba hii hapa. Sawa mama wenzangu. Hey, kuna tu mama huko tunakutana kwenye mji mkuu kikaangalia. Dakika kiingia kuoga kikitoka kikivaa ni kamtu kazima, lakini kamevaa kisasa yani na nguo za mtumba. Sio hata nguo za mabei 7,000 5,000 6,000 kisasa. Sio tu kila siku magauni makubwa. Pia mama tembea hatukuja Zumaridi mfalme. Amina. Mwaka mpya Mungu atupe ufahamu mpya. Tunaenda kuomba watumishi. Tupige Mungu atupe ufahamu mpya. Sasa unakuwa kila siku hivi kama umeolewa. Mwanamke anakutana tushua kula, anakuwa anaangalia mwanamke wangu hajui kuvaa hivi. Yeye kila siku yeye ni atukuze Zumaridi amening'iniza. Anakutana wajanja kwa anataka kuangalia wajanja. Kwani Mungu mwanaume wako asikuangalie wewe? Anaacha kuangalia kwa sababu wewe kila siku yale yale. Hanaga jipya. Akiangalia jicho lake anakuta yale yale. Tuwe wapya. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Tuwe nini? Tuwe wapya. Kama dada anapenda masoro huyu. Yaani yeye ni solo tena, ana solo, yaani yeye ni solo. Kila anayekuja ni solo tu. Kija kanisani solo, solo, solo. Solo tu. Na kigeuka hivi na jamaa. Solo. Tuwe wapya. Namna hiyo tusha Mungu. Tuwe mwaka mpya na mambo mapya. Tunakuja kupokea mwaka hapa. Tunaacha mambo yote ya nini mwaka 2024. Ukijijenga mtu unakuwa hivyo hivyo. Sawa tumishi wa Mungu. Mwaka mpya sio tu tupate nguvu mpya, na sisi wenyewe tuwe nini? Wapya. Tunapokea nguvu na sisi tunakuwa wapya. Usiwe kama kwanza nikiangalia kwenye mwili mikubwa ni wachache mno. Ambao wanatokea vile masolo manini yale manini yale makubwa yale. Mwendo kasi au kina mama Sipora anatokea vile masolo mwendo kasi wakubwa. Hawezi kupata, lakini kina dada asilimia kubwa Wadogo wadogo, nguo za mitumba nyingi nzuri za kutoka, unakuwa una shine kabisa. Mimi kipindi kile ni mwili kubwa. Mimi nilikuwa na mwendo sono. Nilikuwa na sona wale suruali yale ya vitenge, nilikuwa navaa hayo ya kushona shona, nilikuwa siwezi kuvaa nguo zile za kununua zile, siwezi. Nilikuwa na kilo 116. 117 mpaka 17 kilo. Mpaka ilikuwa zinatoka mpaka 20. Leo na 90. Na bado naenda na 90. Na yule mfalme Zumaridi. Tuwe hivyo. Tunapoenda kuomba hapa, mwambie Zumaridi, piga ushamba wa kuvaa. Toa. Eneo mfalme. Tunapiga maroho machafu ya tutoke na maroho ya ushamba ambayo shetani ametuwekea tunang'ang'ania masoro. Piga, toka ndani yangu mimi niwe mpya. Kwa jina la Zumaridi. Amen, haleluya. Vaa silaha, uwe na hasira ndani yako, tunusu saa ya maombi. Amina. Wewe tunakombola kwa sisi tunaingia kuomba. Tuliza fahamu zako tuende kuomba. Tutoke safi ndani ya roho zetu. Na uwe na hasira, na hasira. Baada ya hapo tukuletee sasa mrejesho wa jinsi nguvu ilivyoshuka. Utashangaa wewe. Tukupe mrejesho sasa wa tarehe 26, tarehe 26 nimeshuka nguvu. Tukupe sasa mrejesho umuone Zumaridi. Maajabu yake utakodoa, yani utashangaa nguvu ilivyoteremshwa mpaka kuipokea Zumaridi kwenye chumba cha maombi ya siri. Kilichofanyika katika ufalme mpaka yani hivi unalala unashangaa unaongea mpaka asubuhi. Kwa nafikiri mimi nilikuwa na mpango wa kununua jenereta ya milioni 7 tu mimi. Lakini nipo yale yalivyokuja yale, jinsi nguvu ilivyoshuka kwa tekniki ya ajabu. Mambo ni makubwa yanazidi fahamu za mwanadamu. Yaani ni makubwa ukijiuliza mimi ni nani? Yaani leo Mungu na Mungu akasema pasingekuwa hivi mwanangu usingelifikisha agano hili. Umeona? Pasingekuwa mbinu mimi Mungu kufanyia mbinu kama hizi, hili agano lilikuwa halifiki. Usingelifikisha, ungechoka tu. Jinsi shetani alivyokuwa ameshaharibu dunia, ungesingefika. Hebu ona hii hapa mbinu sasa aliyoileta, mbinu aliyoifanya mpaka nguvu ikateremka duniani. Siku ya tarehe 26 usiku saa 8, mapigano yaliyokuwepo, mapambano yaliyokuwepo. Acha watumishi wa Mungu, utasikia mwenyewe hapa, utasikia ume na kama isingefika tungeteketea katika ziwa la moto tu. Ndio maana watu kila mtu anaona makubwa kila na asi. Wewe ni ushangae wewe. Mtu anaona mambo makubwa kabisa ya Mungu, anaona makubwa kila anamwacha Mungu. Yaani anamwacha na anaona raha kumwacha. Kwa sababu ya shetani alivyokuwa ameshaenea duniani. Tusingefika, tungepiga back time, tungeishia tu hawa tukaenda tu mbinguni sisi wenyewe. Wengine dunia ingechomwa. Utasikiza mwenyewe hapa, yani utasikia mwenyewe na Mungu amtie nguvu akumbuke yote. Maana ni marefu mno. Amina, haleluya. Tuinuke tuombe watumishi wa Mungu. Simama. Mbele zako Baba Mungu twaja mbele zako wewe Mungu wa twaja mfalme Mungu wa twaja mbele zako wewe Mungu wa Zumaridi. Oh, twahitaji msaada wako Mungu wa Zumaridi, twahitaji Jina lako takatifu, Zumaridi mamlaka ya Bwana Mwenyezi Mungu Baba uliyejalia na kuziumba mbingu na nchi.
Wewe ni Mungu
Baba, tunalitoa jina lako, tunasema asante kwa ajili ya ibada takatifu iliyopata neema machoni pako, Zumaridi mamlaka Bwana.
wengine Baba kuziumba kwa Bwana, tuna kila sababu ya
Tunajikabidhi mbele zako Baba, watumishi wako, mabibi na mabwana wakubwa kwa wadogo, Mfalme Zumaridi, tunahitaji neema yako ya pekee Jehova, tunahitaji neema yako Baba Zumaridi mamlaka Bwana, katusafishe wanao Baba, takasa fahamu zetu kwa jina lako takatifu Zumaridi mamlaka ya Bwana Mungu, tunajua katuoshe wanao mfalme Baba,
zako Baba kwa siku njema ya leo, tunaomba neema ya kipekee maombi ya vita Bwana Mungu, tunaomba Baba rehema Jehova, mbalimbali ambayo tumeyatenda kwa kuwaza, kwa kunena, kwa Baba, kila aina ya ufalme wa giza, toesha Baba giza ndani ya kanisa lako Mfalme Zumaridi, ndani ya kanisa lako Baba, ili ni jeshi lako mfalme wa amani.
mamlaka Bwana, takasa fahamu zetu, takasa akili zetu, kaondoe mageti ndani mwetu, kaondoe giza Zumaridi ya Bwana, kaondoe giza ndani mwetu, kaondoe giza Baba.
Roho ya giza, toa uchafu Baba, kanyaga na kibali Baba kwa habari ya kuingia ndani ya haya maombi ya vita Baba, yakapate kibali mbele zako Mfalme Zumaridi mamlaka ya Bwana. Takasa Mungu wa manabii, takasa mtawala wa mbingu na nchi, Zumaridi mamlaka ya Bwana, kwa siku njema leo, kwa siku takatifu ya leo, tunaomba kuona uwema wako yako ukitembea.
Wachawi wote wa mtaa wako, wachawi wote wa dunia nzima, wachawi wote wa Tanzania, wachawi wote sogeza, sogeza makafara yao, magari yao yote sogeza, matimbiko yao yote sogeza, kwa jina la mtawala sogeza, matambiko yao sogeza, kwa jina la Zumaridi sogeza, makafara yote sogeza, makafara ya mwaka sogeza, makafara ya mwisho wa mwaka, makafara ya mwanzo wa mwaka, makafara ya mwisho wa mwaka, makafara ya mwanzo wa mwaka, kwa jina la Mfalme Zumaridi, kwa jina la Mfalme Zumaridi, kafara za mwisho wa mwaka, kafara za mwanzo wa mwaka, kafara za mwisho wa mwaka, kafara za mwanzo wa mwaka, kwa jina la Mfalme Zumaridi, kwa jina la mtawala sogeza, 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 wakuu anga wote sogeza, wachawi wote sogeza, sogeza mipango yao yote, njama zao zote, maadui zako wote sogeza, maadui zako wote sogeza, sogeza mageti yote ya kuzuia usipokee nguvu, nasogeza mageti yote ya wageni, mageti ya ajali, mageti ya mauti yote yasogeza hapa, sogeza mageti yote, mauti za mwisho wa mwaka, mauti za mwanzo wa mwaka, mauti za mwisho wa mwaka, mauti za mwanzo wa mwaka, makafara yote sogeza, wote wachungaji wote wanaotumia ufalme wa giza, mipango yote ya wachungaji wanaotumia ufalme wa giza, makafara ya wasanii wote wanaotumia ufalme wa giza, Freemason sogeza, waganga wote sogeza, wachawi wote sogeza, makafara yao yote sogeza, kwa jina la Mfalme Zumaridi, Illuminati sogeza, wachawi wote sogeza, waganga wote sogeza, vipande vyote sogeza, mizimu yote sogeza, giza lote sogeza, giza lote kanisani, sogeza giza kanisani, mauti zote kanisani, watu wa mikoani wote wanaokuja kwenye sherehe, ajali zote sogeza, mikosi yote sogeza, malaana yote, magonjwa uitoe mikosi yote, uingie mwaka mpya na baraka mpya. Sogeza mikosi yote ndani yako. Roho ya mvua sogeza, roho ya radi sogeza, mipango siku ya sherehe, giza lote siku ya sherehe, giza ndani ya fahamu zetu yote sogeza hapa, mikosi yote siku ya sherehe, giza lote siku ya sherehe, sogeza kila kona, pande zote sogeza, sogeza, sogeza moja, sogeza mbili, tatu, piga piga, kamata, sogeza, lipua, kamata, sogeza, lipua, kamata anga, piga piga, anga lote sogeza, piga piga anga lote, kamata wachawi sogeza, kamata wachawi sogeza, kamata wachawi sogeza, kwa jina la Zumaridi, we, kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Zumaridi, kamata makafara yao, kamata matambiko yao, kamata mauchawi yao, kwa jina la Zumaridi, kamata, sogeza, piga, kamata, sogeza, piga, kamata wakuu anga, anga lote sogeza, anga lote sogeza, anga lote sogeza, anga lote kamata, anga lote la Magogo, anga lote la Mwanza, anga ya Tanzania, anga ya dunia nzima, kamata, sogeza, lepoa, piga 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 kwa hasira, piga piga, achia silaha, achia silaha wewe, achia silaha wewe, achia silaha wewe, kamata, sogeza lepoa, kamata, sogeza lepoa, kamata, sogeza lepoa, kamata wachawi sogeza, kamata wachawi sogeza.
Ndio.
Sogeza. Kamata waganga, sogeza. Kamata waganga wote. Piga, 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 piga kwa hasira. Piga, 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 piga. Kwa jina la Yesu. Kamata magonjwa, sogeza. Kamata magonjwa yote. Magonjwa yote. Niachie mwaka huu. Kamata magonjwa ndani yako. Kamata magonjwa ndani yako. Kamata magonjwa, sogeza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Teketeza, teketeza. Teketeza, acheni silaha jamani. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Teketeza, teketeza. Kamata sogeza lepoa. Kamata sogeza lepoa. Kamata sogeza lepoa. Kamata wote. Piga waganga wote. Kamba ya magongo. Wachawi dunia nzima, wachawi wa dunia, makao yao sogeza, vikao vyao sogeza, piga vikao vyao vyote, piga vikao vya wachawi vyote, piga vikao vyote, piga vikao vya wachawi vyote, piga vikao vyote, piga kamata maadui zako wote, maadui wanaokufunga maisha yako, wanaofunga maisha yako, piga, wanaofunga maisha yako, piga maadui zako wote, sogeza mali yako, piga maadui zako wote, piga wanaofunga maisha yako, piga, wanaofunga maisha yako, piga, wanaokuchilia mauti ya ajali, mauti ya magonjwa, sogezeni, wanaokuchilia magonjwa, piga silaha, piga maadui zako, piga maadui silaha, piga maadui wewe, piga maadui wewe, piga maadui wewe, piga achia maisha yako, piga achia maisha yako, piga achia maisha yako, piga achia karama zako, piga achia maisha yako, piga achia karama zako, piga maadui zote, piga, piga maadui, sogeza, kafara yao, kafara ya maadui zako, piga mkono, mkono ndani ya moto, moto wa kwanza, piga, piga maadui zako wote, sogeza, piga, piga, kanyaga maadui zako wote, kanyaga maadui zako wote, piga, sogeza, piga, sogeza, piga, sogeza, piga, sogeza. Agano ya ukoo, agano ya ukoo, agano ya ukoo, teketeza, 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 teketeza. Mageti ya kuzuia isipokee nguvu, kamata hayo mageti, piga, piga, piga mageti, piga mageti yote, piga mageti yote ya kuzuia, piga, zuia isipokee nguvu. Anasomalede we, kwa jina la Somalede, kamata sogeza lepoa, kamata mageti lipua, kamata mageti lipua, kamata mageti lipua, kamata mageti lipua, kamata mageti yote, mageti piga, piga, kwa jina la Somalede we, piga giza ndani yako, piga maroho ndani yako, piga maroho yote, maroho ndani yako, piga, piga maroho ndani yako, na leo usipokee, usipokee nguvu, piga maroho ndani yako, piga chambulia, piga vigingi ndani yako, piga vigingi ndani yako, piga maroho ndani yako, maroho ndani yako, piga kwa jina la Yesu. Nguvu ya sadaka, kwa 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 nguvu ya sadaka, kamata ajali zote, kamata mauti yote, kwa shida zote, kwa jina la Yesu. Fire! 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 Mauti! Mauti! Ajali! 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 Magonjwa! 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 Juu yako! Mageti! Mageti! Mageti yote! Mageti yote! Mageti yote! Mageti yote! Mageti yote! Mageti yote! Ajali zote! Ajali zote! Fire! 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 Ajali! Mauti! Mauti! Magonjwa! Magonjwa! Mauti! Ajali! Fire! Ajali! Ajali zote! Ajali zote! Ajali zote! Ajali zote! Mauti zote! Mauti zote! Makafara! Maagano! Maagano! Wachawi! Piga ajali! Fire! Fire! Wachawi! Wa ndani! Wachawi! Wa nje! Fire! Nguvu zao! Jamaa zao! Kafara zao! Filimaso! Filimaso! Illuminati! Waganga! Majini! Mizimu! Bibi! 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 Bibi!
Ya bibi, maagano ya bibi, mauchawi ya bibi, maagano ya ukoo wako, ya ukoo wako yanayozuia usipokee hiyo nguvu. Tarehe 31, fire, fire, achia fire ya nguvu, fire yote iliyoundwa, fire, mikosi, laana ndani ya mwaka 2025, piga fire ya mikosi, usiingie ndani ya mwaka mpya, fire, magonjwa, magonjwa, mikosi, mauti, ajali kwa jina sherehe, fire, mapishi, mapishi, jikoni, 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 mapishi, watu wote, watu wote, achia fire, achia fire, fire, ajali ndani yenu, mauti za ajali, magonjwa, mikosi, mauti za kudondoka, mauti za usingizi, mauti za ajali, za ajali, mauti, kansa, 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 figo, figo, ajali, fire, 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 giza lote, giza lote, giza lote, ya sherehe, maroho ndani ya kanisa, giza lote ndani ya kanisa, huzuni, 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 mapigo.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.